Mimi nianzie pasina shaka, tuanzie hapo katika ligi kuu ya Tanzania bara hapo jana, Namungo Football Club, Simba Sports Club. Maoni yako dakika 90 zilivyotamatika, mchezo ulifana kweli kweli kwa mnyama Simba kuondoka na alama tatu muhimu. Moja, mbili, matukio ambayo yaliyojitokeza ndani ya dakika 90 ni dhahiri shahiri yalistahili kiuamuzi. Kazi kwako Dosa.
50 kwa 50. 50 kwa 50.
Aha.
50 kwa 50.
Yapo waliostahili na yapo ambayo hayakustahili.
Yeah.
Yapo waliostahili na yapo ambayo hayakustahili.
Tuanzie hapo ambayo yalistahili ndani ya dakika 90 ni kama yapi?
Kuna baadhi za penalty zilikuwa very clear. Yeah. Kuna baadhi ya penalty zilikuwa very clear. Hapakuwa na mikanganyiko sana. Lakini kuna matukio mengine hayakuwa sawa.
Tuzungumzie penalty ambayo alishikwa Shomari Kapombe pamoja na Erasto Nyoni, hiyo ya kwanza. Penalty nyingine ambayo alikwenda kupiga ni ile ambayo Daniel Amoah alikwenda kumchezea tena Shomari Kapombe, lakini pia vile vile tukiangalia penalty ambayo aliikosa Leonel Christian Ateba Mbida, zote zilistahili kuwa mikwaju ya penalty.
Tukio kubwa kwenye mchezo wa jana ilikuwa ni red card. Ndio ilikuwa tukio kubwa sana.
Ni
Na naamini kila Mtanzania, kila mdau wa mpira ambaye anaupenda mpira, basi atakwenda kuungana na sisi ambao tumeona, kimaoni yangu haikuwa clear red card. Lakini si ajabu, sioni ajabu yoyote kwenye mpira wetu wa Tanzania. Bingwa anajulikana na bingwa anaandaliwa.
Bingwa anajulikana?
Na bingwa anaandaliwa.
Ukiwa unamaanisha nini?
Nikimaanisha kwamba vilabu vingine vyote nchini Tanzania vinakwenda kushiriki ligi kuu.
Vilabu?
Haviendi kugombania ubingwa.
Vilabu?
Vyote ukimtoa Yanga na Simba, wengine wote wanakwenda kwa ajili ya kushiriki kwenye ligi kuu. Wengine wote wanakwenda kwa ajili ya kunufaika na zile pesa za Azam, lakini sio kwenda kuwapa ushindani Simba na Yanga.
Spana hiyo.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hebu idadavue vizuri hapo.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini kuna watu wanachangia. Kuna watu wanachangia leo mpira tulikuwa nao hapa sasa.
Kuna watu
Wanachangia.
huu ubora wa vilabu vinne Afrika au?
Hakuna ubora wa sheni.
Timu yetu, ligi yetu haistahili kabisa kuwa namba 4.
Mimi nahisi kuna, ngoja basi, ngoja basi. Mimi nahisi kuna mtu anawaonga lile shirika la kutoa takwimu. Mimi nahisi hivyo.
Kuna bahasha.
Mimi nahisi kuna mtu anawaonga wale watu wanaotoa takwimu kwamba sisi tunashika nafasi ya 4 kwenye ligi.
Ni nani hao wanaoomba? Uende kwa bodi ya ligi.
Haiwezi tukawa ligi yetu nafasi ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika, alafu tunapata marefari wawili kwenye nchi. Haiwezi ikawa tunapata ligi namba 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika, alafu kuna watu wanapanga vikosi vya timu fulani.
Kuna watu wanapanga kumbe.
Vikosi vya timu fulani.
Fulani.
Na hatuwezi tukawa bora kwenye bara la Afrika alafu ikiwa waamuzi wanapangwa kwa ajili ya kuipa matokeo timu fulani. Hakuna kitu kama hichi. Tunacheza kwa sababu tunataka kumaliza ligi. Lakini bingwa anajulikana. Na ndio maana ukisikia mipango yote ya vilabu vingine tofauti na Yanga na Simba, hakuna hata timu moja nakwambia sisi tunakwenda kugombania ubingwa wa ligi kuu NBC.
Kabla ligi haijaanza.
Nendeni mkafanye tafiti. Nendeni mkazungumze na watu wa Coastal Union. Mkazungumze na watu wa Azam, Ihefu, Singida Black Stars. Nyinyi mipango yenu ni ipi kwenye ligi? Watakwambia sisi tunataka kushiriki. Ama ikiwezekana tuingie hata kwenye top 4. Maana yake nini? Maana yake kwamba bingwa wa Tanzania anajulikana.
Anapangwa na nani?
Hapo. Hii haliwezi likaepukika. Na ndio maana leo hii ukiingia kwenye kila bodi, kwenye kila sekta, kwenye kila idara za kiimani na zisizokuwa za kiimani, kuna Simba na Yanga.
Allah. Leo unatueleza wazi.
Kuna Simba, kuna, hatuwezi tukafika kwa namna hii.
Na Yanga.
Kama wanaamua kweli ligi yetu tunataka tu ya kiushindani, tuache ya mambo tunataka kuyafanya.
Lakini mbona Azam alishawahi kuwa bingwa?
Ile kwa ni promotion of Azam FC.
Ilikuwa promotion.
Of Azam FC. Tutakaa miaka mpaka 50. Hatutoshuhudia bingwa mwingine tofauti na Yanga na Simba kwenye nchi.
Watakuwa wanabadilishana.
Lakini nyuma tayari hivi mbona Mtibwa ashachukua?
Nimesema tutakaa zaidi ya miaka 50.
50.
Hatutoshuhudia bingwa mwingine tofauti na Yanga Na Simba. Wenyewe ukiwasikiliza wana Yanga na Simba wanakuambia Simba kachukua miaka 4 na sisi tunataka kuchukua miaka. Azam atachukua ubingwa hapo? Wewe jibu, Azam atachukua ubingwa?
Uwezo tu.
Singida atachukua ubingwa hapo? Msemaji wa Singida anasema na sisi tunatamani mkoa wetu tuwe kiongozi ili tukachukue ubingwa. Masanza.
Eh?
Kauli inaashiria nini? Inaashiria kwamba ili uwe bingwa lazima mkoa wako patokea naye na
Mtu aingie ndani.
hapa. Tunasema leo kupitia vyombo, ndugu zangu wa Bipo TV leo hapo tunawakaribisha kwenye hii sekta. Lakini mpira wa Tanzania umejawa na usimba na uyanga. Nilimsikia imamu mmoja kwenye msikiti anasema mimi sio Simba, lakini mimi ni ubaya ubwela.
Yeye sio?
Sio Simba, lakini anakuambia yeye ni ubaya ubwela.
Ubwe.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake imamu huyu kashajiweka kwamba mimi ni shabiki wa Simba.
Hajaitaja nembo ya Simba, ametaja neno ubaya.
Si unanielewa vizuri? Hatuwezi tukafika. Wanahabari wanatakiwa mfanye kazi kubwa kuhakikisha sisi tunafika kwenye hatua yetu. Leo hii tunafurahia Simba na nufaika na waamuzi. Leo hii tunafurahia Yanga na nufaika na waamuzi. Lakini tujiulize, vipi kuhusu Namungo? Vipi kuhusu Ihefu? Chama langu la nyumbani Coastal Union vipi?
Yefu si haipo?
Ihefu haipo.
Ndo Singida.
Ihefu imebadilishwa badilishwa je? Na hapo kwenye Ihefu kuna Yanga kuna Simba.
Eh?
Ndani momo.
Nakataa.
Hapo kwenye Yefu?
Kuna Yanga kuna Simba.
Kwani Yefu kwenye ligi kuu ipo?
Mmeshuhudia juzi baada ya mechi ya Yanga na Simba kuna mbunge mmoja wa Singida ameng'aka sana. Sana. Mbunge hatari sana. Anyway, hatuwezi tukafika kama itakuwa tunakwenda namna hii. Mwamuzi wa jana kuna namna aliushindwa mchezo.
Mchezo ulimpalia.
Na mimi siamini kwamba ulimpalia, lakini mwamuzi anakwenda na maagizo.
Matokeo yake tayari.
Wenyewe wanakuambia mwamuzi anafanya makosa ya kibinadamu. Sasa kosa la punda liko wapi?
Kuna makosa hapo?
Kosa la mnyama liko wapi? Na mimi naambieni ndugu zangu wanahabari, haya mambo wanaofanywa Yanga na Simba kwenye timu nyingine, wasije wakafanyana wenyewe kwa wenyewe pale.
Eh?
Tarehe 8.
Wasije wakafanyana wenyewe kwa wenyewe. Mashabiki zaidi ya 60,000. Mashabiki wa Yanga wana hasira na timu yao, mashabiki wa Simba wana hasira na timu, tutakuja kupoteza Watanzania.
Ikatokea ndo kwa mfano, sio tunaombea.
Mimi ushauri wangu ni mmoja.
Kwa mfano yule mwamuzi alochezesha jana ndo akachezesha kwenye dabi.
Ngoja, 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 yule astahili hata kidogo shehe.
Hata kwa kibendera.
Hata beji ya FIFA anaenda kuchezesha nani dabi?
Ndo ikatokea sasa.
Haiwezi ikatokea moja kigezo cha kuchezesha dabi huo na beji ya FIFA. Na ndio maana dabi anapewa Ramadhani Kayoko nani refari bora nchini Tanzania. Refa huyo wana Simba wamtaki.
Aragije naye?
Wewe hatari.
Eh?
Kwa hiyo kama ikiwapendeza shirikisho la soka Tanzania, na hili tutalisema kwa mapana sana. Tutalisema kwa mapana, just advice tu. Tabia za marefa wenu zimewaumiza Watanzania wengi sana. Mechi ya Yanga na Simba inakwenda kuchezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja, Watanzania wengi watakokwenda uwanjani somu zao zitakuwa ni batili kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Kwa nini Dosa?
Lakini pia kama shirikisho litakwenda mbali, basi mechi ya Simba na Yanga isiwe na mashabiki.
Isiwe na mashabiki tena?
Hey, twende tu hivi hivi kabisa neutral.
Ah, mjomba.
Lakini kama tukiamua kuweka maslahi kwa ajili ya shirikisho liingize pesa, tujue fika tutakwenda kupoteza Watanzania kwenye mchezo.
Hii hatari.
Kodi hiyo Dosa.
Kama shirikisho litakuwa kutumia huu mchezo kwa ajili ya kuingiza pesa, lakini pia shirikisho litakuwa liamini siku hiyo tutakwenda kuwapoteza Watanzania. Siku hiyo tutawafanya Watanzania baadhi yao somo zao zisiswi. Shema tu sitakuwa ni kipaumbele cha kwanza hiyo siku.
Eh?
Kutokana na nature ya waamuzi wetu Dosa.
Hovyo. Kuna mtu anauliza mbona waamuzi wakifanya vizuri hamwapongezi? Mwamuzi kazi yake ni kufanya vizuri. Sawa? Hatuwezi tukampongeza baba kwa kutoa hela ya kula nyumbani, ile ni jukumu lake. Ndugu zangu wa Bipo TV, Tunawakaribisha sana humu. Lakini tunawaambia maisha ya mpira ni maisha magumu.